Wa kamati ya mashindano ya Diwani Cup kata ya Mbwawa. Mashindano yetu yalianza tarehe 2 mwezi huu wa 9.
Na umeshirikisha timu ngapi?
Ilishirikisha timu 8 ambazo ni Misweduka na Mkoleni, Miswe Chini, Tondo, Mbwawa na Bodaboda FC. Tulikwenda mpaka kwenye tarehe 13 tukaingia kwenye nusu fainali ambayo iliwashirikisha timu ya Bodaboda na Mkoleni, na Bodaboda wakachukua wakashinda, na fainali ya pili, nusu fainali ya pili iliwashirikisha Mbwawa na wanafunzi, wanafunzi wakatolewa, kwa Mbwawa wameingia, na hatima yake leo tunakamilisha mashindano yetu kupata bingwa wa Diwani Cup kata ya Mbwawa. Lengo na makusudio ya mashindano haya ni kuhamasisha uandikishaji wa wapiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hilo la kwanza. La pili, lengo kuu ni kuwaweka vijana kimichezo, kiafya na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inayohusiana na michezo. Pia Mheshimiwa Diwani nimpongeze kwa nguvu kubwa aliyoifanya. Kwa hayo yote unayoyaona ameyafanya diwani mwenyewe kwa upendo kwa wananchi wa kata yake ya Mbwawa, hususani kimichezo. Na nimpongeze tu kwa ujumla kwamba katika hili alilolifanya, pia namshauri kwa muda mwingine, miaka mingine, basi atufanyie tena burudani kama hii. Ni na imani kwamba kama unavyoona mheshimiwa, watu mwitikio wa watu, watu wanapata burudani. Kwa hiyo na imani watu wameenjoy na vijana wetu wamepata, wanaenjoy na pia wanapata afya kupitia michezo. Na kama nilivyosema kwamba lengo kubwa ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusiana na michezo.
Jina naitwa Kula Fikiri Mtoro, natoa shukrani za dhati kwa michuano hii, sio leo mpaka kesho, kwa diwani unachokiona mbele yetu kama vipaji, uendelezaji wa vipaji kama hivi, sio baada ya mwaka. Kokote ulichokiona kipaji, sio mpira tu. Hata kama ukiona kipaji chochote kwa vijana kipo, tuendelee kutuhamasisha, sio miaka 5 hii tu, mwaka wote utachokiamua kukifanya, kifanye, kifanyike. Vijana tunakupokea, shukrani za dhati ziendelee kukuangukia wewe, na sio kwa mwaka huu, mwaka wote utarudia tena, tupo pamoja. Tunakushukuru sana, tuendelee vijana kututizama, umetuepusha na mambo mengi, sio hili chochote kitu nani, tupo pamoja na wewe, usishindwe. Mungu akujalie kwa hilo.
Majina naitwa Hasani Jaeka. Mimi ni mmojawapo wa mshiriki wa timu iliyoshika nafasi ya tatu. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kutupa hamasa katika kuanzisha kombe hili. Tunamuomba aendelee kutuunga mkono katika michezo, kuendelea kuanzisha michezo mingine. Na tunamshukuru pia kwa kutoa zawadi, na tunamshukuru kwa kuhamasisha vijana wengi kujiunga katika michezo. Pia tunamuomba aendelee kuhamasisha michezo katika uongozi wake. Sisi kama washiriki tunamshukuru sana diwani wetu, tunampenda, tunamthamini kila siku, tutaendelea kumuunga mkono katika kufikisha timu yetu katika michezo katika kata yetu ya Mbwawa.
Naitwa Aisha Ramadhani Kondo, ni mchezaji wa rede. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuanzisha hili kombe na kutufanya sisi vijana tuwe kwenye mazoezi na imara. Pia tunamuomba kila mwaka kama inawezekana Tusaidie tuwe tunaendelea na mazoezi na mashindano kama kawaida. Pia wenzetu walioshindwa kushiriki leo, pia tunawaomba tujumuike wote kwa pamoja ili mradi mambo yawe shwari. Alipo mama na vijana tu.
Jina naitwa Jafari Hassani Abudi, ni moja kati ya mshiriki katika timu ya wanafunzi. Mimi kwa kuongezea, nilikuwa nampa pongezi Mheshimiwa Diwani kwa kutuletea ligi hii katika kata yetu, na tunamuomba aendelee hivi hivi kuhamasisha michezo kwa vijana, kwani michezo ina faida nyingi. Na tunaona kama hivi watu wamejaa hapa, wamekuja kuangalia michezo hii. Yote ni kuhamasisha michezo katika kata yetu. Kwa hiyo nachomuomba Mheshimiwa Diwani aendelee kutuletea ligi kama hivi kwa ajili ya kuleta maendeleo katika kata yetu, na namshukuru kwa kuhamasisha watu kuja kama hivi. Ametoa zawadi nyingi hapo kama sie wanafunzi hapa, washindi watatu. Tumekuja tumevaa jezi zetu hizi zimependeza, amechapisha Mheshimiwa Diwani. Kwa hiyo nachomshukuru kwa kuanzisha ligi katika kata yetu.
Esther Steven kutokea Mbwawa Ikani. Tunashukuru Mheshimiwa Diwani kutuletea kombe.
Umemwona Ziba Embolo?
Tunashukuru na tunajitahidi yetu, tunamwombea imradi azidi kutuletea mashindano.
Mmemwona Ziba Embolo?